Nadhani hizi siku mbili tatu hapo nyuma, kama ulikuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii, utakuwa ulikutana na taarifa za Victor Osimhen kuhusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Chelsea. Yalizungumzwa mengi, lakini inasemekana mpango wa Chelsea kutaka kumsajili striker huyo wa Napoli Victor Osimhen unadaiwa kufa rasmi baada ya star huyo kutaka mshahara usiopungua pauni 500,000 kwa wiki. Tovuti ya The Sun inaeleza kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria anataka mshahara ambao utamfanya kuwa mchezaji anayelipwa zaidi England. Chelsea wamekuwa wakifanya mazungumzo na wawakilishi wa Napoli na Osimhen kwa kipindi kirefu cha dirisha hili la majira ya kiangazi, lakini bado hawajafikia makubaliano hadi sasa. Matajiri hao wa jiji la London awali waliwasilisha ofa ya kutaka kumchukua Osimhen kwa mkopo kutokana na ada yake ya pauni milioni 110, lakini mabosi wa Napoli walikataa ofa hiyo. Licha ya mambo kusuasua, Napoli yenyewe imethibitisha kwamba Osimhen mwenye umri wa miaka 25 amewasilisha maombi rasmi ya kuomba kuondoka katika dirisha hili, ambapo Paris Saint-Germain PSG pia inamtaka mchezaji huyo. Klabu ya Chelsea inashindwa kukubaliana na mshahara anaotaka Victor Osimhen kwa sababu tayari bili yao ya mshahara ni kubwa sana, na hiyo imesababisha kufikia uamuzi wa kuachana na mshambuliaji wao Raheem Sterling ili kupunguza gharama za ulipaji wa mshahara. Kutokana na hitaji hilo, Chelsea imeripotiwa kuwageukia washambuliaji wengine ambao ni pamoja na Federico Chiesa wa Juventus na Dominic Calvert-Lewin kutoka Everton, wanaonekana kuwa sokoni kwa bei rahisi zaidi. Mmoja wa washambuliaji ambao Chelsea ilitaka kuwasajili katika dirisha hili ni Samu Omorodion kutoka Atletico de Madrid, lakini ilishindikana na star huyo amejiunga na FC Porto. Hadi sasa timu hiyo tayari imesajili washambuliaji watano katika dirisha hili la usajili, lakini kocha Enzo Maresca amesisitiza kuwa bado anataka mshambuliaji mmoja zaidi. Niambie hapo kwenye comment una mtazamo gani juu ya hili, juu ya usajili wa Victor Osimhen kwenda klabu ya Chelsea. Unahisi ni sawa kwa Victor Osimhen kusajiliwa na klabu ya Chelsea au aende zake PSG tu? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.